Anamfuata Sayyiduna Ali, anamwambia Ali, leo utalala katika nyumba yangu, mimi nahama, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ali anamuuliza Mtume, watakuja makafiri wakidhania wewe watanishambulia? Mwambia hapana, Allah ameshapanga kila kitu, wewe lala, mimi leo natoka namfuata Sayyiduna Abubakar, sisi tunahama leo, tunatoka Maka tunaelekea katika mji wa Madina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku anataka kutoka, tayari nyumba ishazingirwa na wale mabwana wa kikafiri waliopangwa kwenda kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama anatoka anasoma mwanzo wa suratu Yasin mpaka anafikia wajaalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Anachukua mchanga anawamwagia katika vichwa vyao, wanapigwa usingizi uliokuwa mkubwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita kuelekea kwa Sayyiduna Abubakari kumchukua ili wahame. Basi alikwenda mpaka kwa Sayyiduna Abubakar akamwambia, Abubakar, ewe Abubakar, Allah ametuamrisha tuhame usiku huu tuelekee Madina. Akasimama Sayyiduna Abubakar akifurahi ule usahibu uliokuwa wa kweli, kwa sababu kile kipindi baadhi ya masahaba wanahama, naye alitamani, lakini akamwambia ule usuhuba wa kweli unakuja na tutahama wote insha Allah. Ndiyo hii imetimia. Anatoka Sayyiduna Abubakar na Sayyiduna Muhammad na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kuelekea Madina. Basi safari yao ilitoka na ikaongozwa na yule mjuzi wa njia za ndani ndani mpaka kufikia katika gharu Thauri, katika pango la Thauri. Walikaa katika pango lile siku tatu. Siku tatu hizi walikuwa wakiletewa chakula na watoto zake Sayyiduna Abu Bakr, Abdullah ibnu Abi Bakr na Asma bint Abi Bakr. Walikuwa wakitembea usiku wakiwaletea chakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda. Walikaa katika pango lile siku tatu. Wale makafiri katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile siku wamepigwa na usingizi mpaka wakaja kuamshwa, nyie vipi, mnamsubiri Muhammad? Muhammad ameshatoka ameondoka, mnasubiri nini nyinyi? Wanakuja kustuka, kweli Muhammad hayupo. Ule aliyelala kule alikuwa ni Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa arda. Basi wakatoka kuanza kumtafuta, wakafika mpaka kwenye gharu Hira, amna mtu. Wametafuta Maka yote, wakaona huyu atakuwa kahama. Sasa wakamtafuta mtu naye anayejua kufuatilia nyayo ili wampate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku ikiahidiwa ngamia 100 atakayempata amekufa au yupo hai. Walienda mpaka ikafikia wakati wamefika kwenye pango la Thauri. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu wa arda, wakati anaangalia juu, jicho lake na jicho la Abu Jahali yakagongana. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wewe Mtume wa Allah, hakika jicho langu na la Abu Jahali yamegongana. Lau anna ahadahum la raa tahta qadamaihi la absarana, lau miongoni mwao mmoja wao yeyote akiinamisha jicho lake akaangalia chini ya nyayo yake, basi kwa hakika atatuona. Bwana Mtume Muhammad sallam akamwambia, la tahzan, usihuzunike ewe Abubakar, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Fama dhannuka, unadhania nini wewe, lithnaini Allahu thalithuhuma, kwa watu waliokuwa wawili alafu watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia tawakkul ya hali ya juu, uchamungu wa hali ya juu, namna watu wanavyomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Abubakari alikuwa aogopi yeye, bali alikuwa akimuogopea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje akija kudhurika? Itakuwaje wakija kutenganishwa urafiki wao na hawa makafiri? Alikuwa akimpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ukumbuki aya ya Allah inasema, watarahum yandhuruna wahum la yubsirun, utawaona wao wakitazama lakini hawaoni, japokuwa wanatazama. Kwa namna ilivyo, kivyovyote hawawezi kutuona. Hapa tupo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukiishia hapa tu, ukiangalia kuna mafunzo mengi unayapata. Miongoni mwa mafunzo hayo asabru, ile subra ya hali ya juu kwa masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana walikubali kuteseka kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Hivi ingekuwa sio subra, wao wangeteseka vipi wakati wangeweza kumkufuru Allah ili wasipate mateso ya makafiri? Lakini walikuwa na subra na walijua wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah amesema atawalipa wenye kusubiri mabustani na mahariri. Walitegemea haya na waliyaamini haya, ndio maana walifanya subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walijua siku zote mwenye subira yupo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe katika Qur'an, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo katika safari hii jambo muhimu tunalolipata na tunajifunza katika safari hii ni suala la subra. Ewe ndugu yangu, una matatizo, ndugu yangu una madhila, ndugu yangu una dhiki ya hali ya juu, usimkufuru Mola wako, bali muombe, kisha fanya subra, kwa sababu waliopita watukufu walipata magumu na mazito, lakini kwa sababu ya imani zao na kumwamini kwao Allah subhanahu wa ta'ala waliweza kusubiri na wakalipwa malipo yaliyokuwa mazuri, kama vile ambavyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia Ali Yasir, sabran sabran ya ala Yasri fa inna maw'idakum aljanna, kweni na subra, Allah amewaahidi pepo. Basi walisubiri na kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa pepo yake. Lakini jambo lingine, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaona ile quwwatul imaniya, alquwwatul imaniya wal jasadiya, ile nguvu ya kiimani na kiwiliwili. Hawa walikuwa na nguvu ya imani, imani yao ilijitahidi sana kuvumilia yale madhila, lakini pia imani yao iliwapa ile nguvu ya kufanya kihamo kutoka katika mji wa Makka kuelekea Madina kwa shida. Ingekuwa wana imani dhoofu, imani nyonge, basi wasingepata tabu. Kwa nini wasumbuke wafanye safari ndefu ili wahame kutoka Makka kwenda Madina, wakati anatakiwa tu wakufuru basi ili wabaki salama? Lakini pia na ule umbali wa safari, ndugu zangu Waislamu, inahitaji nguvu. Almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almumini aldhaif. Tunajifunza pia kwamba muumini mwenye nguvu ni bora na mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu na masahaba zake walikuwa na nguvu, lakini pia sio wanaume tu, mpaka wanawake. Ile safari ya usiku aliyokuwa akiifanya Asma bintu Abi Bakar ya kupeleka chakula kutoka nyumbani kwao mpaka kwenye pango la Thauri inahitaji mwanamke shupavu. Tunajifunza kuwa na nguvu kama muumini, ukiwa mwanamume, ukiwa mwanamke, inatakiwa uwe na nguvu ya kiwiliwili, lakini uwe na nguvu ya imani. Na nguvu ya kiwiliwili sio ufedhuli na ujeuri na kukufuru, ni kujitahidi kwa nguvu zako kuyafanya yale ambayo Mungu anayapenda na kuyaridhia. Lakini kingine, ndugu zangu, tunajifunza atawakkulu ala Allah, kutawakkal, kumtegemea Mungu, kuhakikisha kwamba kila kitu hakiwezi kufanyika ila Allah atake, kama vile ambavyo Sayyiduna Abu Bakari alivyoona yule Abu Jahal huenda akawa amewaona, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Mungu yupo pamoja na sisi, mtegemee yeye Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ikiwa upo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, nani atakayeweza kukudhuru? Lakini ukiwa mbali na Mungu, hakuna yoyote ambaye akitaka kukudhuru akashindwa kukudhuru, kwa sababu ulinzi uliokuwa bora na mtegemezi aliyekuwa bora umemweka mbali. Ndugu yangu Muislamu, basi haya ndiyo baadhi ya machache tunayopata kujifunza katika safari hii. Baada ya kutoka katika pango lile, wakatoka pale, niende haraka kutokamana na muda, mpaka sehemu karibu na Madina, wakajenga msikiti, awwalul masjidi usisa fil Islam, Masjidu Quba. Baada ya hapo wakatoka wakaingia katika mji wa Madina, Almadinatul Munawwara. Walipoingia walikutana na nguvu kubwa, walikutana na watu wengi waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pale pale Bwana Mtume Muhammad sallam alipokelewa kwa maneno mazuri, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i jita sharrafta almadina marhaban ya khaira da'i. Alikaribishwa na maneno mazuri, mwezi uliopevuka umetuingilia. Ni neema gani kama kujua na mtu wa namna hii? Tunalazimika kushukuru kwa kila yule mtu anayelingania mazuri akiwa yupo pamoja nasi. Maneno mazuri yalipokelewa nayo Bwana Mtume Muhammad sallama, ikawa jambo la mwanzo ilikuwa anaachwa ngamia wapi adondoke, ndio akawekwe makazi na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila sehemu watu walikuwa wanatamani ngamia adondoke pale, lakini Mtume akamwambia uturukuhu fa innaha ma'mura, mwacheni yeye ameamrishwa huyo, sehemu atakayokwenda ndio hiyo aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akaenda akadondoka katika ardhi ya vijana wawili ambao walikuwa ni mayatima pale, wakajenga Almasjidul Annabawiya katika mji ule wa Madina, ukajengwa msikiti wa Mtume Muhammad sallama. Kisha Mtume akawaunganisha Al-Aus wal Khazraj, wakawa al-Ansar, Ansari wakawa na moyo mzuri na mapenzi, wakawakaribisha vizuri watu wao ama ndugu zao Muhajirin. Uislamu pale ukawa na nguvu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuishie hapa, mengine yatakuja baadaye, namna gani waliishi baada ya pale, ilikuwaje kuja kuikomboa Makkatul Mukarrama na mambo mengine. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia huu mwisho wa safari kuna vitu viwili tunavipata. Kwanza kabisa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu, inna ma'al usri yusra. Kule alipata tabu na madhila, kumbe Allah alimpa nguvu, alimuandalia ushindi uliokuwa mkubwa. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, msipomnusuru Mtume Muhammad sallama, basi alishanusuriwa muda na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, tunakuja kupata umuhimu wa kujenga msikiti na mazuri yake katika jamii. Kwa msikiti ule ule waliunganishwa ndugu, wakatengenezewa mapenzi na kadhalika. Hivyo hivyo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuwe na taratibu hizi na kila namna ya neema tulizopewa na Mungu kuhakikisha tunaipa nguvu misikiti, kwa sababu ndio sababu ya mafanikio, kama ukiwemo msikiti wetu huu Almasjidul Khalid ibn al-Walid uliopo hapa Kisarawe tu Kibada. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bila shaka kabisa huyu al-Imam fi hadha almasjid ni imamu ambaye hizi tulizozisoma katika safari hii asilimia zote anazo sifa hizo. Kwanza al-imamu al-qawiyu, lakini quwwatun imaniya wa quwwatun jasadiya anayo, na kila namna ya juhudi anazozifanya ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hili la kutengeneza hii channel lengo lake kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni mtu wa kumpa nguvu sana sana sana, ni mtu wa kumpa nguvu na kumwombea dua. Tukifanya hili, Allah anasema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, Allah hatoiangamiza nchi au kijiji chochote kwa dhulma zao, ikiwa miongoni mwa kijiji kile kuna watu wenye kutengeneza mambo mazuri na mambo mema. Mimi naamini kwa juhudi na matengenezo mema ya shekhe huyu Sheikh Rashid AljazryTv, hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atashusha baraka tele, atashusha ushindi uliokuwa mzuri. Hadha wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.